Eneo la maisha yako. Ni mwaka wa ongezeko katika kila eneo la maisha yako. Okay, sasa nataka tuangalie sasa ahadi za Bwana hizi ziwe halisi kwetu. Ahadi za Bwana hizi ziwe halisi kwetu. Ni ahadi, ni neno la unabii limetoka juu ya ni unabii juu ya mwaka 2023 ambao Mungu ameachilia juu yetu kwamba ni mwaka wa kuongezeka. Tutaongezeka katika kila eneo, na kama namna ambavyo Mungu amesema na sisi kupitia neno lake, amesema na sisi kupitia mtumishi wake na kadhalika. Mungu amesema na sisi kwamba mwaka 2023 ni mwaka wa ongezeko. Okay, mwaka 2023 ni mwaka wa ongezeko. Hizi ahadi zinakuwaje halisi kwetu? Namba moja nimesema jambo la kwanza ili ahadi hizi zikapata kuwa halisi kwako ni kuzikiri kila siku. Jambo la kwanza ambalo nimesema ili ahadi hizi zikapata kuwa halisi kwenye maisha yako, jambo la kwanza ni kuzikiri kila siku. Ndio maana hata somo hili, unabii huu, rudia kila siku, sikiliza tena na tena. Chukua kalamu yako, andika mistari yote ambayo ya ahadi ambayo Mungu amesema na sisi juu ya mwaka 2023, iandike. Na hizo ahadi za Bwana juu ya mwaka huu ambao Mungu amekuahidi wewe, unazikiri angalau kila siku. Kila siku asubuhi ukiamka unaanza na ahadi ambazo Bwana ameahidi juu yako mwaka huu. Anza na ule mstari wa mwaka. Mstari wa mwaka nimeshawaambia ni Waebrania sura ya 6 mstari wa 14. Mstari wa mwaka huu wa 2023 unasema hivi. Akasema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Hakika akasema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Kwa ili ahadi hizi zikapate kuwa halisi, asubuhi ukiamka, anza na mstari wako wa mwaka wa 2023. Waebrania sura ya 6 mstari wa 14, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Unakuwa unakiri namna hiyo. Unakiri namna hiyo. Nimekuonyesha na tumesoma kwa ajili ya Warumi sura ya 10 mstari wa 10, kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10 tumeshasoma pale kwamba na kwa kinywa mtu ukiri na kwa moyo mtu uamini hata kupata wokovu. Kwa tazama, kwa tunakiri kwa kinywa ahadi za Bwana ambazo Mungu ameahidi juu ya maisha yetu. That's number one. Number two, tumeona hata kwa moyo mtu huamini. Kwa namba moja tunakiri, namba mbili tunaamini ahadi za Bwana ambazo Bwana ameahidi katika maisha yetu juu ya mwaka huu wa 2023. Amini ahadi hizo ambazo Bwana ameahidi juu ya maisha yako katika mwaka wa 2023. Ziamini, tembea na ahadi hizo. Amini hizo ahadi, ziandike hata kwenye notebook yako, kwenye diary yako, ile Januari 1 1 pale mbele. Kila mtu atanunua diary ya mwaka huu. Kwenye diary yako pale mbele au notebook yako pale mbele, ziandike ahadi za Bwana. Andika mwaka wa kuongezeka. Andika mwaka kwa herufi kubwa, mwaka wa kuongezeka. Mstari wa mwaka, Waebrania sura ya 6 mstari wa 14. Andika kila maeneo ambayo Bwana ameahidi kuongezeka. Tumeyataja hapo. Kila maeneo ambayo Bwana ameahidi kuongezeka. Andika na mistari yake. Tembea na mistari hiyo. Iseme ukiwa kazini kwako. Iseme ukiwa kwenye biashara zako. Ahadi hizo ziseme, zikiri, amini, mwambie Bwana naamini neno lako. Bwana ninaamini neno lako. Bwana ninaziamini ahadi zako. Bwana ninaamini neno lako la unabii ambalo limekuja Bwana Yesu katika maisha yangu juu ya mwaka huu wa 2023. Ninaamini Bwana Yesu neno lako juu ya ahadi zako ambazo Bwana umeahidi katika maisha yangu mwaka huu wa 2023. Na hakika jambo hilo litakuwa lako. Amini na uzikiri ahadi hizo. Kwa uzikiri ahadi hizo na amini kwa moyo wako. Hilo jambo la pili. Kwa tumeona siri ambazo iko nyuma ya ongezeko, tukapate kuongezeka na ahadi hizi zikapate kuwa halisi. Namba moja nimesema ni kukiri. Namba mbili nimesema ni kuamini kwa moyo. Okay. Siri nyingine ni tunaiona katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 3. Ni siri nyingine ambayo Bwana anaachilia juu yetu juu ya mwaka huu 2023, juu ya ongezeko, namna ambavyo tutakavyoongezeka katika kila eneo la maisha yetu. Tunaweza kuongezekaje? Neno hili likapata kuwa halisi kwetu. Okay, tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Okay, lakini ningependa nianzie mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu.
Na hii ndio sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Tazama hicho kitu. Kwa hizi ni sheria na amri na hukumu ambazo Bwana amewaamuru mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Kwa hizi ni amri, au manake hili ni neno ambalo Mungu amesema na nyie leo katika huu mwaka mpya, huu mwaka mpya wa 2023, ambalo neno ambalo Bwana amesema isema na nyie tuwafundishe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoenda kuimiliki. Mstari wa pili, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake. Kushika amri zake maana yake ni kulishika neno lake. Kwa maana yake upate kumcha Bwana, kwa namba moja upate kumcha Bwana Mungu wako na kushika amri zake, maana yake kushika neno lake na sheria zake, maana yake neno lake pia ninazo kuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Tazama hicho kitu, ili siku zako ziongezwe. Kwa maana yake na siku zetu zitaongezwa tutakapofanya haya. Moja, tutakapomcha Bwana na kulishika neno lake. Mstari wa tatu anasema, sikiza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda, ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana. Kwa tazama kitu hapa, kuna siri ambayo imefichika, siri ya tatu. Sasa tunaenda kuangalia hii siri ya tatu. Anasema mpate, anasema mstari wa tatu anasema ukaangalie kuzitenda, ukaangalie kuzitenda, ukaangalie kuzitenda, maanake ukaangalie kutenda sawa sawa na neno lake. Ukaangalie kuzitenda nini? Neno lake. Ukaangalie kulitenda neno lake upate kufanikiwa. Kwa katika mwaka huu wa 2023, ili tupate kufanikiwa, tukaangalie kutenda sawa sawa na neno lake. Katika mwaka wa 2023 tukaangalie kutenda sawa sawa na neno lake. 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 Ndicho anachosema, ukaangalie kuzitenda, maana yake ukaangalie kutenda sawa sawa na neno lake upate kufanikiwa. Kwa ili ufanikiwe katika mwaka 2023, ufanye kama Bwana anavyokuagiza. Kwa maana yake ili tupate mafanikio katika mwaka wa 2023, neno la Mungu liwe msingi kwenye maisha yetu, tukapate kutenda sawa sawa na neno la Mungu lilivyoagiza. Na huwezi ukatenda sawa sawa na neno la Mungu lilivyoagiza kama neno la Mungu utaliweka pembeni. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika kile ukitendacho mwaka 2023, ukapate kuona ongezeko halisi katika mwaka 2023, neno la Mungu likapate kuwa msingi wa maisha yako, ili ukapate kutenda sawa sawa na neno lake. Kwa ndio maana nimesema pointi ya tatu au siri ya tatu ya kuongezeka. Namba moja nimesema ni kukiri ahadi za Bwana. Namba mbili nimesema ni kuamini. Namba tatu nimesema ni kutenda sawa sawa na neno lake, ili upate kufanikiwa na kuongezeka sana. Sasa huwezi ukatenda sawa sawa na neno lake kama neno lake hulijui. Huwezi ukatenda sawa sawa na ahadi zake kama ahadi zake huzijui. Kwa ili neno la Bwana likapate kuwa halisi kwako, jambo la kufanya ni hili: ni kulisoma neno la Mungu, ni kulisoma neno la Mungu kwa bidii katika mwaka 2023. Maana yake ni nini? Mwaka 2023 ukawa ni mwaka wa neno la Mungu. Mwaka wa 2023 ukawa ni mwaka wa neno la Mungu, ukawa ni mwaka wa kuomba, ukawa ni mwaka wa kuliamini neno lake, ukawa ni mwaka wa kulikiri neno lake, ukawa ni mwaka wa kutembea na ahadi za Bwana, ni kutembea na neno lake. Neno lake la Mungu likapata kuwa ni msingi kwenye maisha yako katika mwaka huu wa 2023. Ndio maana anatuahidi, anasema hivi: Ee Israeli, ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa. Ee mpendwa unanisikiliza na kunitazama, ukaangalie kutenda sawa sawa na neno lake ili ukapate kufanikiwa. Anaendelea mbele, ukitenda sawa sawa na neno lake utafanikiwa. Ndio maana anasema ili upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana. Ametumia neno sana. Sasa tazama hapa, hajasema ili upate kuongezeka, amesema ili upate kuongezeka sana. Kwa na Biblia ikikwambia sana, maana ni sana kweli kweli. Kwa kuna siri za kuongezeka kwenye maisha yetu, na siri hiyo ni moja wapo. Siri ya kuongezeka moja wapo ni kutenda sawasawa na neno lake. Katika mwaka huu wa 2023, Ukiona jambo lolote Mungu anakuambia fanya hivi, fanya kama Mungu anavyokuambia. Usifanye nje ya neno lake. Fanya kama anavyokuagiza. Katika mwaka wa 2023, ili uweze upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, tenda sawasawa na neno lake. Katika mwaka wa 2023, ili ukapate kuona ongezeko, ili ukapate kuona kufanikiwa sana, ili ukapate kuona kufanikiwa sana, ukapate kuona kufanikiwa sana, ukapate kuona kuongezeka sana, fanya sawasawa na neno lake. Fanya kama alivyokuagiza kwenye neno lake. Fanya kama alivyokuagiza kwenye neno lake. Tenda kama Bwana alivyokuagiza kwenye neno lake, na ndipo utakapofanikiwa, na ndipo utakapoongezeka sana. Okay, ngoja tuendelee na huo mstari. Kwa hiyo tuendelee na huo mstari. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 3. Okay, anaendelea kusema. Anasema ukaangalie kuzitenda. Ukaangalie kuzitenda. Kwa mwaka wako huu 2023, kazi yako ni moja tu, wajibu wako ni moja tu, ni kuangalia kutenda sawa sawa na neno lake. Ni kuangalia kutenda sawa sawa na neno lake. Huu ni wajibu wetu. Kwa hiyo katika mwaka huu jiwekee program ya kusoma neno la Mungu. Jiwekee program ya kusoma Biblia kila siku. Kama mwaka 2022 ulipita hujamaliza ile Biblia yako yote, usikate tamaa. Anza mwaka mpya huu kwa kusoma neno la Mungu. Utakaposoma neno la Mungu ndo utapata uwezo wa kutenda sawasawa na alivyokuagiza, sawasawa na neno lake. Pasipo kusoma neno la Mungu huwezi ukatenda sawasawa na neno lake. Ni ngumu. Ni ngumu. Huwezi ukatenda sawasawa na neno lake. Haiwezekani. Kwa lazima ulisome. Kwa mwaka huu wa 2023, weka program ya kusoma neno la Mungu. Katika mwaka wa 2023, weka program ya kusoma neno la Mungu. Anza kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Unaweza ukasoma ukajiwekea ratiba ya kusoma labda mara mbili kwa mwaka, au ya kusoma mara moja, au kusoma mara tatu, au ya kusoma mara nne. Lakini usome tu neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Na utakapofanya hivyo, Mungu ameahidi katika mwaka huu 2023, na ndipo utakapofanikiwa, na ndipo utakapoongezeka sana. Soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu na ukapate kutenda sawa sana neno lake. Na ndipo utakapoongezeka sana. Ndipo utakapoongezeka sana. Okay. Anaendelea mbele. Anasema hivi, mpate kuongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Tazama hicho kitu. Anasema hivi, upate kufanikiwa, upate kuongezeka kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Kama Bwana alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Usilidharau neno la Mungu. Weka ratiba ya kusoma neno la Mungu. Jiwekee hata kusoma sura 3 tu kila siku, au sura 2 tu kila siku, au sura 4 kila siku, au sura 5 kila siku. Kama unaweza kusoma sura 2 asubuhi, unaweza kusoma sura 2 jioni. Au unaweza kusoma sura 1 asubuhi, au kusoma sura 1 jioni. Ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapoongezeka sana. Anza kusoma neno la Mungu. Kwa siri ya kuongezeka ya tatu mwaka 2023 ni kutenda sawasawa na neno la Mungu. Ni kutenda sawasawa na neno la Mungu. Hiyo ni siri ya tatu ya kuongezeka katika mwaka huu wa kuongezeka, ambao ni mwaka wa kuongezeka. Katika mwaka huu wa kuongezeka 2023, hizo ni siri za kuongezeka katika mwaka huu wa kuongezeka. Okay, siri ya nne sasa ya kuongezeka. Huu ni wajibu wetu, naongelea wajibu wetu. Mungu ana wajibu wake wa kufanya, na sisi kama wanadamu tuna nafasi yetu ya kufanya. Kwa hiyo lazima tukae kwenye position. Na position hiyo nimesema ni kulikiri neno lake, kukiri ahadi zake, kuziamini, kutenda sawa sawa na neno lake.
Hiyo ni nafasi ambayo sisi tunatakiwa tufanye. Ni nafasi ambayo sisi tunatakiwa tufanye katika mwaka huu wa 2023. Ni nafasi ambayo sisi tunatakiwa tukae, ni wajibu wetu ambao sisi tunatakiwa tufanye. Okay, ngoja tuendelee sasa. Jambo jingine la nne ni Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuongezeka pasipo Roho Mtakatifu. Tazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 tuliposoma. Tunaona kanisa likaongezeka sana. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 tunaona kanisa likaongezeka sana. Kanisa likaongezeka sana. Kanisa likaongezeka sana. Katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 kanisa likaongezeka sana. Kanisa likaongezeka sana. Ngoja tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 ambao tuliusoma mwanzoni. Biblia inasema hivi: nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka, ukiangalia mstari wa kwanza mpaka wa 4, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Siku ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu alishuka, likatokea ongezeko katika kanisa la watu zaidi ya 3,000. Tazama hicho kitu. Siku Roho Mtakatifu ameshuka kanisani, lilitokea ongezeko la watu 3,000. Yesu aliacha wanafunzi 120, lakini siku Roho Mtakatifu amekuja wakaongezeka. Tazama hicho kitu. Wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa tukitaka tuongezeke kwenye eneo lolote kwenye maisha yetu, iwe ni kwenye eneo, ni kanisa linataka liongezeke, tuongezeke kwenye hekima, tuongezeke kwenye uchumi, tuongezeke kwenye nguvu za roho, tuongezeke kwenye kila aina, lazima tukubali Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yetu. Pasipo hivyo tutakuwa tunajidanganya bure. Tukitaka tuongezeke katika kila eneo la maisha yetu kama ambavyo Bwana ametuahidi, ni ahadi ya Bwana ambayo Bwana ametuahidi, lakini haiwezi kuwa rahisi kama Roho Mtakatifu tunamweka pembeni, kwa sababu yeye ndio atakayetufanya. Ongezeko la Bwana ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya Bwana ni Roho Mtakatifu. Kwa tukitaka tuongezeke, lazima Roho Mtakatifu awe ni nguzo, awe ni kila kitu katika maisha yetu. Narudia tena. Tukitaka tuongezeke katika eneo lolote la maisha yetu, lazima tukubali Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yetu. Kwa wale mitume walipokuwa wamekaa ile siku ya Pentekoste katika Matendo ya Mitume sura ya 2, Roho Mtakatifu aliposhuka walikuwa 120 tu. Ongezeko la ajabu lilitokea. Kwa tunahitaji ongezeko kwenye biashara zetu na kila eneo la maisha yetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu isivyokuwa kawaida. Tunahitaji nguvu zake isivyokuwa kawaida. Tunahitaji tufurike kwa uwezo wake isivyokuwa kawaida. Tunamhitaji Roho Mtakatifu afurike kwa wingi ndani yetu isivyokuwa kawaida. Na tutaona ongezeko lisilokuwa la kawaida katika mwaka huu wa 2023. Tutaona ongezeko la ajabu katika mwaka huu mpya. Tutaona ongezeko la ajabu sana katika mwaka huu mpya. Kwa kama tunataka tuongezeke, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ukitazama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 40 mstari wa 14 ambao tuliusoma. Mstari wa 14 ambao tuliusoma. Nadhani umefika. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi, wanaume na wanawake. Kwa wakazidi kuongezeka sana. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Wakazidi kuongezeka sana kwa sababu walimpa Roho Mtakatifu nafasi. Unataka kuongezeka baba yangu, unataka kuongezeka mama yangu katika mwaka huu 2023, mpe Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako. Unataka kuongezeka kwenye biashara zako, mpe Roho Mtakatifu nafasi katika biashara yako. Unataka kuongezeka kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, mpe Roho Mtakatifu nafasi kwenye familia yako. Usimnyime Roho Mtakatifu nafasi, bali mpe Roho Mtakatifu nafasi. Unataka kuongezeka kazini kwako, Roho Mtakatifu mpe nafasi. Mwachie Roho Mtakatifu nafasi. Utaona ongezeko katika ofisi yako, ongezeko lisilokuwa la kawaida. Utaona ongezeko kazini kwako, utaona ongezeko kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, pale utakapompa tu Roho Mtakatifu nafasi. Kwa tumeona jambo la nne sasa, siri za kuongezeka. Ili tuweze. Kwa hiyo siri ya kuongezeka nimesema ni nne. Namba moja ni kukiri. Namba mbili ni kuamini kwa moyo wako. Namba tatu ni kutenda sawa sawa na neno lake. Namba nne nimesema ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu tukimpa nafasi kwenye maisha yetu, atabadilisha maisha yetu kabisa. Kwa kama unahitaji ongezeko katika mwaka huu wa 2023, unahitaji ongezeko katika mwaka huu wa 2023, cha kufanya, mruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Mruhusu Roho Mtakatifu awe mwalimu wako. Mruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wako. Mruhusu Roho Mtakatifu awe mshauri wako. Mruhusu Roho Mtakatifu awe ni kila kitu kwako. Mruhusu Roho Mtakatifu. Narudia tena, unahitaji ongezeko katika mwaka huu wa 2023, unahitaji ongezeko, mruhusu Roho Mtakatifu awe mwalimu wako, mruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wako, mruhusu Roho Mtakatifu awe mshauri wako, mruhusu Roho Mtakatifu awe rafiki yako, mruhusu Roho Mtakatifu awe ni kila kitu kwako, na maisha yako hayatabaki kwa kama yalivyokuwa. Utakuwa unaona ongezeko baada ya ongezeko, ongezeko baada ya ongezeko. Utaongezeka sana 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 sana. Kwa nini? Kwa maana umemruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako, awe ni kila kitu kwako. Okay. Jambo la tano sasa, ambayo ni siri ya ongezeko katika maisha ya mwamini. Siri ya ongezeko katika mwaka huu wa 2023. Siri ya ongezeko katika mwaka huu wa 2023. Siri nyingine ambayo ni siri ya tano sasa ni maombi. Siri nyingine ni maombi. Tumeona katika Matendo ya Mitume sura ya pili ambayo tulikuwa tunaitazama. Matendo ya Mitume sura ya pili ambayo tulikuwa tunaitazama. Ukitazama hapo mstari wa kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wote, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wako wote mahali pamoja, walikuwa wamekusanyika siku ya Pentekoste. Wote wanafunzi wa Yesu wale 120 walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya jambo moja, kuomba. Walikusanyika pamoja kuomba ili ahadi ya Bwana ikapate kuwa halisi. Walikusanyika pamoja kuomba ili ile ahadi ya Bwana ambayo Mungu aliwaahidi ikapate kutimia. Kwa ahadi ya Bwana wakati mwingine haiwezi kutimia watu wasipoomba. Kwa wakina Petro wasingekaa pamoja in one accord katika umoja wa kuomba, ahadi ya Bwana iweza kuwa isingekuwa halisi. Lakini ili ahadi ya Bwana itimie, walishika zile ahadi ambazo Bwana aliahidi juu ya Roho Mtakatifu, wakaingia chumbani kuomba. Na waliomba wakaomba mpaka ile ahadi ya Roho Mtakatifu ikawa halisi kwao. Na Roho Mtakatifu akashuka juu yao, wakajazwa kwa Roho Mtakatifu, na wao wakaanza kusema kwa lugha mpya. Na ghafla tukaona ongezeko. Kwa hiyo maombi yanafungua njia. Maombi huleta ongezeko. Kwa maombi ni njia mojawapo au ni siri mojawapo ya kukupeleka kwenye ongezeko. Kwa unahitaji ongezeko mwaka huu, mwaka 2023, unahitaji ongezeko kwenye maisha yako. Siri nyingine ni maombi. Jiwekee ratiba ya kuomba kila siku. Katika mwaka huu wa 2023, jiwekee ratiba ya kuomba. Maisha yako bila maombi yatakuwa si kitu. Maisha yako pasipo maombi si kitu. Jiwekee ratiba ya kuomba kila siku. Asubuhi ukiamka, omba. Jioni ukiamka, omba. Weka nia kuomba kwamba maisha yangu mwaka huu si hayatakuwa maisha ya kuamka bila kuomba, hayatakuwa maisha ya kulala bila kuomba, hapana. Bali mwaka huu maisha yangu yatakuwa ni maisha ya maombi. Jiwekee ratiba za kufunga na kuomba mwaka huu. Inaweza kuwa uko na join hata kwenye mifungo ambayo tunafanya. Una join kwa ile mifungo, itakusaidia kukua rohoni. Unaweza kuwa una join kwenye ile mikesha ambayo tunafanya kila Ijumaa, itakusaidia hata kukua katika maisha yako ya roho. Itakuletea ongezeko rohoni, itakuletea ongezeko ya maisha yako uchumi na kila eneo la maisha yako. Kwa maombi ni njia mojawapo. Maombi ni ufunguo wa ongezeko kwenye maisha yako. Kwa usije ukasahau hicho kitu katika mwaka huu wa ongezeko.
Maombi ni funguo katika maisha yako. Okay, ngoja nikupe ahadi sasa ambazo Bwana ameahidi juu ya mwaka huu wa 2023. Ahadi ambazo Bwana ametuahidi juu ya mwaka huu wa 2023. Ahadi ambazo Bwana ametuahidi ambazo tutatembea nazo. Tutatembea nazo. Ahadi ambazo Bwana ametuahidi juu ya mwaka huu wa 2023 kuhusu ongezeko. Tutaangalia Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 7, ahadi ambazo Bwana ameahidi juu ya mwaka huu wa 2023. Ahadi ambazo Bwana ameahidi juu yetu juu ya mwaka wa 2023. Na mistari hii ambayo natoa utakuwa unatembea nayo mwaka huu wote kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 Desemba, utakuwa unatembea nazo. Sasa tazama katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 13. Ni ahadi nzuri sana ambayo Bwana anatuahidi. Tazama, ni ahadi nzuri sana ambayo Bwana anatuahidi katika mwaka huu wa 2023. Anasema, ngoja nianzie mstari wa 12 sasa. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda. Nimeshaongelea habari za neno la Mungu, kwa maana mnalishika neno la Mungu na kulitenda, basi Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Kwa maana umeshika neno lake, kwa maana umeshika ahadi zake, umeshika ahadi zake, umeshika neno lake. Mungu anasema kwa maana umelishika neno lake, naye atakutimilizia agano na rehema alizowaapia baba zako. Kwa yale aliyowaapia wakina Ibrahim, wakina Yakobo, wakina Isaka na wengine, Bwana atazitimiliza zile ahadi ambazo Bwana ameahidi juu yako, kwa maana unashika neno lake. Mungu anaahidi sasa, anasema kwa kinywa chake hapa kwamba atatimiliza agano lake na hizo rehema zako, rehema zake alizowapia baba zako. Sasa tazama ahadi inakuja mstari wa 13. Naye atakupenda. Tazama mwaka 2023 atakachotokea. Na huyo Mungu atazidi kukupenda na kukubarikia na kukuongeza. Hii ni Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 13. Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Kwa kuna vitu vitatu hapa ameahidi atafanya katika mwaka 2023. Namba 1, atakupenda. Namba 2, atakubarikia. Namba 3, atakuongeza. Maana yake utaongezeka katika mwaka 2023. Anaendelea mbele. Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako katika mwaka huu wa 2023. Huyo Mungu ataubarikia uzao wa tumbo lako. Huyo Mungu ataubarikia uzao wa tumbo lako mwaka huu. Kwa hiyo huyo Mungu atakupenda, atakubarikia, atakuongeza, tena ataubariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako, wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwapa. Hizo ni baraka ambazo Mungu ataachilia juu yako mwaka huu wa 2023. Kwa utatembea na neno hilo, sehemu yote utakapokuwa unatembea, tembea na neno hilo. Ahadi ya mwisho sasa, ili tuingie kwenye maombi sasa, ni kitabu cha Mambo ya Walawi 26. Kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 9. Kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 9. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, nami nitauelekeza uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Tazama hicho kitu. Tazama hicho kitu. Okay. Anasema, nami nitauelekeza uso wangu na kuwapa uzazi mwingi. Kwa Mungu atauelekeza mwaka huu wote 2023. Mungu atauelekeza uso wake kwetu. Uso wake utakuwa juu yetu. Mungu atakuwa akitutazama. Uso wake utakuwa juu yetu. Ahadi hizo Mungu anatuahidi.
Na kuwapa uzazi mwingi. Kwa Mungu atatupa uzazi mwingi. Mungu atatupa uzazi mwingi. Kwa hiyo unapitia changamoto ya uzao, unahitaji ambao kuongeza watoto na kadhalika. Mungu anaahidi katika mwaka 2023 Mungu ataongeza uzazi mwingi. Na tutakuwa na shuhuda nyingi sana mwaka 2023 kuhusu uzao wa tumbo. Ni watu wengi sana watapokea uzao wa tumbo katika mwaka 2023. Kumbuka maneno haya. Narudia tena, kumbuka maneno haya. Katika mwaka wa 2023 watu wengi watapata shuhuda kuhusu uzao wa tumbo. Wengi wataconceive, wengi watapata watoto, wengi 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 wengi. Kwa itakuwa ni shuhuda, kutakuwa kuna shuhuda nyingi sana katika mwaka wa 2023 kuhusu uzao wa tumbo. Kwa maana Mungu ameahidi katika neno lake katika kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 9, Mungu ameahidi kwamba na uso wake utatuelekea, naye atatupa uzazi mwingi na kuwaongeza, na atatuongeza, naye atalithibitisha agano lake. Tazama hicho kitu. Robo Santa Kapa Papa Raba Shanta Papa Papa Rabo Santa Kabrodos Kabradira Lade Soka Papa Santa Kabrokoshata Rabo Santa Kaba. Tazama juu ya mwaka 2023 mstari wa 11 Mambo ya Walawi, tunaangalia ahadi ambazo Bwana ametuahidi juu ya mwaka wa 2023 kuhusu ongezeko. Tumeona uso wake utaenda pamoja na sisi na uzao wetu utaongezeka. Mstari wa 11 anasema, nami nitaiweka maskani yangu kati yenu. Kwa maana yake ataiweka maskani yake kati yetu. Anasema nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Kwa maana yake Roho Mtakatifu mwaka 2023 hatatuchukia, atatupenda kama tulivyosoma kwa Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 13. Ameahidi atatupenda, atatubariki na kutuongeza. Kwa anasema sasa katika Mambo ya Walawi 26 mstari wa 11, nami nitaiweka maskani yangu kati yenu. Maana yake mimi Mungu nitakuja kutembea na nyinyi, na wala roho yangu haitawachukia. Mstari wa 12. Tuangalie mstari wa 12, the same book, kitabu cha Mambo ya Walawi 26 mstari wa 12. Anasema nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Ndicho anachosema. Anasema hivi, nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Kwa hiyo ni Mungu anasema na sisi. Huyo Mungu atakwenda pamoja na sisi. Huyo Mungu atakwenda pamoja na sisi. Huyo Mungu atakwenda pamoja na sisi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Huyo Mungu atakwenda pamoja na sisi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Huyo Mungu Baba atakwenda pamoja na sisi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Ametuahidi katika hiyo Mambo ya Walawi 26 mstari wa 12, nami nitakwenda kati yenu, kwamba mimi nitakwenda pamoja nanyi, sitakuacha. Kwa mama yangu, tambua hauko peke yako, Bwana yuko pamoja nawe na roho yake haitakuchukia. Mungu atatembea nawe kuanzia mwezi wa kwanza. Mungu atatembea na wewe mpaka mwezi wa 12. Ni Mungu ambaye atakuwa pamoja na wewe, hawezi kukuacha na wala hatakupungukia. Naye atakuwa Mungu wako, nawe utakuwa mtoto wake. Ndio ahadi ambazo Mungu ametuahidi juu ya mwaka huu wa 2023. Kabla tujaanza kuomba, nataka tukiri mstari wa mwaka wa 2023 kwa sauti. Mstari wa mwaka 2023 ni Waebrania sura ya 6 mstari wa 14. Ngoja tuikiri kidogo, alafu tutaendelea sasa na maombi sasa. Sema hivi, weka mkono wako kifuani juu ya mstari wa mwaka 2023. Hakika yangu kubariki nitakubariki. Hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Rudia tena. Hakika yangu kubariki nitakubariki, kuongeza nitakuongeza. Hakika yangu kubariki nitakubariki, kuongeza nitakuongeza. Hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. Hakika yangu kubariki nitakubariki, kuongeza nitakuongeza.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hiyo ni